Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara zingine sisi kama wanadamu twajipata katika mawazo, katika dhiki. Abu Darda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha maneno, akamwambia maneno haya ukiyasema ukiwa na dhiki, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea dhiki yako. Maneno yenyewe yasema, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Mawazo huletwa mara nyingi na mtu kufikiria maisha yake ya baadaye, au mtu kuishi katika maisha yaliyopita, akawa kila saa yeye afikiria yale ambayo kwamba ameyapoteza katika maisha yake, au afikiria hasara ambayo kwamba yeye ameipata katika wakati wa nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha Abu Darda, kumwambia hasbi Allah, sema ananitosheleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasbi Allah, angalia maneno Mwenyezi Mungu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasbi Allah, yani ananitosha Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa huwa alayhi tawakkalt, hakuna mola isipokuwa yeye. Alayhi tawakkalt, kwa mola wangu mimi nategemea. Wa huwa rabbul arshil azim. Hii adhkar anaposema mja wakati anapokuwa na mawazo, Allah Subhanahu wa Ta'ala humwondoshea zile mawazo ambazo kwamba yeye anafikiria, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia huyu mja akawa yuko na utulivu katika moyo wake. Kwa hivyo kila wakati tunapojikuta tuko katika stress, tuko katika mawazo ambayo kwamba hatuelewi sababu ni nini, basi tusisahau kusema hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah, la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabali dua zetu, aturahisishie maisha yetu, atuondolee stress katika maisha yetu, na insha Allah tuwe ni wenye kuwafundisha ndugu zetu na tuwe ni wenye kushare hii video, huenda kamsaidia mwingine ambaye kwamba anapitia stress katika maisha yake. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.